Hali ya uelewa kwa jamii juu ya masuala ya ulaji sahihi imeongezeka ndani ya wilaya ya Mkuranga ikilinganishwa na tathmini iliyofanyika katika robo ya kwanza, yaani Julai mpaka Septemba 2018. Hayo yamesemwa na mratibu wa shughuli za lishe wilaya Bi Vumilia Ngandambo wakati wa kikao cha kamati ya lishe wilaya kwa robo ya pili kilichofanyika jana katika ukumbi wa halmashauri ya Mkuranga. Alisema hali ya uelewa juu ya masuala ya lishe kwa makundi muhimu, yaani watoto chini ya miaka 5, wanawake walio katika umri wa kuzaa, vijana balehe na wazee imeongezeka ikiwa ni jitihada za idara zote zinazotekeleza masuala ya lishe ambazo ni elimu, afya, maendeleo ya jamii, kilimo na maji, kupanga shughuli za lishe katika bajeti zao na kutekeleza mikakati iliyopangwa kwa wakati.
Kwa mfano saa hizi idara zote zile sita ambazo zinatekeleza masuala ya lishe, elimu, afya, maendeleo ya jamii, kilimo, maji, zote kwa kweli zinapanga sasa shughuli za lishe kwenye bajeti zao. Kwa mfano saa hizi tupo kwenye mchakato wa kuanza kuandaa bajeti ya 2019 2020, kila mtu ameshajiandaa kuweza kuingiza shughuli za lishe. Lakini pia tunaona kwamba tathmini imekuwa ni nzuri kwa sababu sasa kila idara inaleta taarifa nini imefanya ndani ya ile robo. Kwa hiyo tunaona sasa uelewa wa masuala ya lishe kwa kuanzia watendaji wakuu umekuwa ni mzuri, kwa sababu wakuu wa idara, mkurugenzi, ndani ya kikao hiki pia tuna diwani, wanaelezea nini ambacho kimefanyika. Kwa hiyo tunakwenda vizuri.
Aliongeza kuwa masuala mengine yaliyoratibiwa na kutekelezwa katika robo ya pili ni pamoja na kuzuia magonjwa yanayofanya jamii isipate virutubishi mwilini na lingine ni kuongeza uzalishaji wa chakula bora ili kusaidia jamii kupata chakula cha kutosha na kilicho bora. Kwa upande mwingine, Bwana Gideon Haule ambaye yeye ni mdau wa kamati hiyo ya lishe toka shirika la Jimu Wako linalojishughulisha na masuala ya jamii hususan watoto yatima na wanaoishi katika mazingira hatarishi, alikuwa na haya ya kusema.
Nishukuru kwa kupata mwaliko huu wa leo kwa sababu nimepata vitu vingi sana, nimejua na watu ambao wanaweza kutusaidia kwenye mradi kwa issue hizo za lishe. Kwa mfano kuna watu wa kilimo walikuwepo, wanaweza kutusaidia kuweza kulinki wale caregivers ama wale walezi wa zile kaya waweze kwenda kupata elimu ya kilimo. Lakini pia tumeweza kuona wadau wengine kama wadau wa lishe ambao wanaweza kutusaidia ama kutusapoti kwenye kutoa mafunzo ya lishe kwa wahudumu wetu ambao wako kwenye ngazi za jamii.
Naye mjumbe mwingine Anicet Bwakila alikuwa na haya ya kusema.
Wito wangu kwa wataalamu wa lishe wasambae vijijini, wajikite sana vijijini kutoa elimu hii kwa jamii, hususan vijana, ili vijana waelimishe jamii yao kwa ujumla kupambana na swala hili la lishe katika mazingira yao wanayoishi.
Kikao hicho kililenga kutathmini shughuli za lishe zilizofanyika katika robo iliyoanza Oktoba mpaka Disemba 2018 ili kujua utekelezaji wa shughuli zilizopangwa na kutekelezwa katika robo hiyo na vile vile kupanga mikakati ya robo inayofuata. Mimi ni Damian na hii ni Mkuranga DC.